Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashirku al-asghar, shirki ndogo. Ma huwa shirku al-asghar? Ni ipi shirki ndogo? Ashirku al-asghar, shirki ndogo, huwa riyau, ni kujionyesha. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, faman kana yarju liqaa rabbih, basi yoyote ambaye anayetaraji mkutano na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na atende matendo yaliokuwa mazuri, matendo ambayo yalikuwa mema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala sishirikishe kwa ibada za Mola wake yoyote yule. Baadhi ya maulama wametafsiri wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala yurai biamalihi ahada, wala sionyeshe kwa matendo yake kumuonyesha yoyote yule, kwa maana asijakamshirikisha Allah ima kufanya ria au kufanya aina nyingine ambazo za kupelekea akahesabika kwamba yeye ameingia katika ushirikina. Suratul Kahfi aya nambari 110. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, inna akhwafa ma akhafu alaykum, hakika jambo ambalo ni kuogopesha zaidi, maana ile ambalo akhafu alaykum, naliogopea juu yenu, ashirku al-asghar, ni shirki ndogo. Akatafsiri ashirku al-asghar ar-riya, shirki ndogo ni ria, kwa maana mtu akafanya mambo kwa ajili ya kutaka kuonekana na watu. Hadithi sahihi rawahu Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad. Wa min ashirki al-asghar, na miongoni mwa shirki iliyokuwa ndogo. Wa min ashirki al-asghar, na miongoni mwa shirki iliyokuwa ndogo, qawlu rajuli, ni kusema mtu. Qawlu rajuli ni kusema mtu, laula Allahu, lau kwamba si Allah wa fulani na mtu fulani. Laula Allahu, lau kwamba si Allah wa fulani na mtu fulani, basi mimi nisingelikuwa katika hali fulani. Au masha Allahu, au akitaka Allah, washiita, na ukitaka wewe. Au masha Allahu, yani yale akitaka Allah, kwa maana yale anayotaka Allah, washiita, na ulivyotaka wewe, ndio ukafanikiwa katika jambo fulani. Na usahihi kama hadithi inavyoeleza, waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la taqulu, msiseme ma shaa Allahu, akitaka Allah au yale ambayo alikuwa ametaka Allah, wa shaa fulan, na kutaka mtu fulani. Walakin qulu, lakini semeni, ma shaa Allahu, akitaka Allah au akipenda Allah, thumma shaa fulan, kisha ndiyo akitaka mtu fulani. Kwa maana akitaka Allah kisha akitaka mtu fulani. Kwa hiyo wewe ukitaka kusema jambo fulani lazima useme kisha, usiseme kwamba ukitaka wewe na akitaka Allah na ukitaka wewe, itakuwa maana yake ule uwezo wa Allah umefananisha na uwezo wa kiumbe. Lakini ukisema kwamba akitaka Allah kisha wewe ndio nitafanikiwa katika jambo fulani, ni maana yake kwa sababu wao tufidu al-atfu, ile wao ile harfu la wao yufidu al-atfu, inafidisha kwamba kiunganishi, ile sifa ya Allah unaiunganisha na sifa ya kiumbe. Lakini ukisema thumma yufidu tartib ma tarahi, inafidisha yani mpangilio pamoja na kupatikana muda mrefu ambao unatofautisha ule uwezo wa Allah na uwezo wa kiumbe. Hadithi sahihi rawahu Abu Daud, amesimulia al-Imam Abu Daud. Hal yajuzu al-halaf bighairi llahi, je, inajuzu kuapa kwa si kwa Allah? Hal yajuzu, je inajuzu, inafaa, alhalafi kuapa, au pia unaweza kusema alhalifi kuapa, bighairi llahi, kwa si kwa Allah. Aljawabu, jawabu, la yajuzu alhalifi bighairi llahi, haijuzu kuapa kwa si kwa Allah. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, qul, sema, bala, bila shaka, wa rabbi, na apa na Mola wangu. Qul, sema, bala, bila shaka, wa rabbi, na apa na Mola wangu. Hiyo wao alqasami, maana yake na apa na Mola wangu. Latub'athunna, kwamba nyinyi mtafufuliwa na mtakusanywa. Latub'athunna, mtafufuliwa na kukusanywa. Suratul Taghabun. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man halafa bighairi llahi, yoyote ambaye atakayeapa kwa si kwa Allah, faqad ashraka, huyo mtu amekwisha kushirikisha. Man halafa, yeyote atakayeapa bighairi llahi, kwa si kwa Allah, faqad ashraka, basi mtu huyo ameshirikisha. Akisema kwamba mimi naapa nikamzini mamangu, na hapa mimi naapa nipo msikitini, na hapa mimi yani na huku nilikoelekea, basi huyu mtu amefanya shirki bila yeye mwenyewe kujitambua. Akasema na hapa mimi haki ya mtume, yani na hapa mimi kwa baraka za mtume, na hapa kadha kadha. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa si sawa, ni maneno ambayo yalikuwa kijinga na ni maneno ambayo yalikuwa yahesabika katika viapo, na mtu akiwa kama anajua akawa na hapa hali ya kuwa anajua, huyo mtu amefanya shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anatakana ape kwa majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahihun, hadithi ni sahihi. Rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana halifan, yoyote yule ambaye alikuwa anataka kuapa au akawa yeye ni mwenye kuapa, falyahlif billah, basi naape kwa jina la Allah, au liyasmut, au anyamaze kimya. Man kana halifan, yoyote yule ambaye atakayekuwa kwamba ni mwenye kuapa, falyahlif billah, basi naape kwa jina la Allah, au liyasmut, au anyamaze kimya. Hadithi ni muttafaqun alayhi.